Wewe uliyeko mbali unayefuatilia ibada hii, tumekuombea. Tumeliombea kanisa lisilo na kuta, the church without walls. Familia ni topic, si ndio? Ni topic tunahitaji kuelewa. Kumbuka tutaziangalia sifa za wote wawili. Tutamwangalia baba, tutamwangalia mama, tutawaangalia watoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ni vile tumeanza na baba. Kwa hiyo ajenda haiko kwa kina baba tu, iko kwa wote, ila tumeanza na nani? Na baba. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Ehe. Kuzaliwa. Kuzaliwa. Yaani mtoto kuzaliwa wa kiume ni jambo moja, yaani ni hatua ya kwanza. Lakini kuwa mwanaume ni hatua ya matengenezo. Ni hatua ya nini hiyo? Na ndivyo ilivyo upande wa pili. Mtoto kuzaliwa wa kike ni hatua ya kwanza, lakini kuwa mwanamke ni hatua ya nini? Ya matengenezo. Hiyo ni hatua ya matengenezo. Lazima awepo mtu atakayemsaidia huyu mtoto wa kiume kuwa mwanaume na atakayemsaidia huyu mtoto wa kike kuwa mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naeleweka ninachoongea eh? Lazima. Tusipofanya hivyo tutaassume watu wanajua. Watu wanajua. Nimejifunza familia iliyo na watoto wa kike wengi na wakawa ndio wakubwa, mtoto wa kiume huwa anajiona na yeye kama wa kike. Kuna wakati ana behave kama wa kike. Usipochukua hatua za makusudi kumfundisha, na yeye ataanza kuishi kama wa kike. Akienda kususu, anasusu kama wa kike, anakaa. Mwambie wewe unatakiwa kususu, simama. Mnaonielewa? Niambieni amen. Tuko sawa sawa eh? Aambiwe wewe au chuchumai, wewe unasimama. Jina la Bwana libarikiwe. Aanze kujua mapema. Familia zenye watoto wa kiume wengi, alafu wa kike akawa mmoja, akawa mdogo, huwa na yeye anajiona kama wa kiume, na yeye anaanza tabia za watoto wa kiume. Afundishwe, aambiwe, wewe ni wa kike. Jamani, niambieni amen. Aambiwe. Sasa haya hayasemwi sana kwa sababu tunaassume, tunachukulia kama inajulikana. No, no, no. Watoto hawa waambiwe, wewe wa kike ukienda kususu chuchumaa, ukisalimia piga magoti. Wa kiume ambaye amejikuta anapiga magoti kwa sababu ya wingi wa watoto wa kike aambiwe, wewe haupigi magoti, wewe ni mwanaume. Jamani, niambieni amen. Haya yasemwe, sorry, yatoke kwenye kinywa cha mzazi. Kwa hiyo ukikutana na baba ambaye anajua mamlaka yake na yuko kwenye nafasi yake, atajua jambo kubwa moja, ni mwalimu. Baba ni mwalimu. Sema baba ni mwalimu. Baba ni mwalimu. A father is a teacher. Nitakupa kazi za mwanaume leo. Muda hautatosha kukupa za mwanamke, lakini nitakupa kwa sababu tunaenda na mtiririko huo. Kwa hiyo unatakiwa kujua mojawapo, kazi mojawapo ya baba ni nani? Ni mwalimu. Na ni mwalimu wa nani? Ni mwalimu wa familia yote. Ni mwalimu wa familia yote. Wanaume wenzangu mlioko hapa, ninyi ni walimu. Haijalishi huyo mkeo na hao watoto wako wamesoma kiwango gani, wewe ndiye mwalimu mkuu wa hiyo familia. Wanaonielewa semeni amen. Na utaulizwa kila swali, leta majibu. Mkeo atakuuliza, leta majibu. Na inawezekana mkeo anakuzidi elimu, lakini atakuhoji, leta majibu. Wewe ni mwalimu. Nisaidieni kusema amina. Ifundishe nyumba yako, fundisha familia yako, wafundishe watoto wako, wafundishe maisha. Acha wajue Njia sahihi ya wao kuenenda ikoje? Praise the name of God. Utawafundisha juu ya neno la Mungu, utawafundisha juu ya mwenendo wa maisha ya duniani. Wewe ndiye utakaye, namba 2, kwenye ualimu wako wewe ndiye unachonga structure, unatengeneza systems za maisha ya familia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe ndiye unayechonga hizo barabara za watoto wako waishije. You create all the structures, you formulate all the systems za nyumba yako, za familia yako, jinsi ya kuishi. Namba 3, wewe baba, wewe ni mwenyeji. Wewe ndio mwenyeji hapa duniani. Wamekukuta wote hao. Sio wamekukuta hapo nyumbani kwako, wamekukuta duniani. Uliumbwa kabla yao. Na ulipoumbwa ulikaa muda wa kutosha, ulishafanya kazi. Ndio Mungu anafika mahali anasema, sio vema huyu mtu afanye nini? Semeni pamoja na mimi. Sio vema mtu afanye nini? Awe peke yake. Ninamletea msaidizi. Kwa hiyo hawa walikuja baadaye. Wa kwanza aliyekuja ni mkeo. Kwa hiyo wewe ni mwenyeji wa mkeo. Wanaume waseme amina. Msaidie huyo, wewe ndiye mwenyeji wake. Alipoumbwa yule dada ilibidi aulize kila kitu. Anauliza kwa nani? Anauliza kwa mwalimu. Anauliza kwa nani? Anauliza kwa mwenyeji wake. Wewe ndio uliyemwelekeza mchaichai unapatikana wapi. Na wewe ndio ulimwambia ukiweka hii kwenye chai inaleta rangi fulani, inaleta ladha. Wewe ndio uliyemwelekeza limao zinaliwaje. Wewe ndio uliyemwelekeza aina gani ya samaki aliwe wakati gani, akaangwe au achemshwe. Mwanaume ndiye aliyetoa maelekezo. Hivi mnanielewa ninachoongea? Wewe ndiye mwenyeji. Tumia wenyeji wako sawa sawa, usikwepe majukumu yako. Wanaonielewa semeni amen. Nimesema mseme amen. Tunaelewana vizuri? Kanisa la Bwana tunaelewana sawa sawa? Niwaombe tuwatengeneze wanaume, tuwatengeneze wanawake. Ningetamani kusikia amen. Nasema tuwatengeneze wanaume, tuwatengeneze wanawake. Kwa tumesema mwanaume ni mwalimu, mwanaume nafikiri kwa maneno rahisi niseme ni architect. Si ndio? Ana formulate hizo structure za maisha. Yeye ndio anachora njia ya namna gani ya familia yake waishi. Lakini namba 3 nimekuambia mwanaume ni mwenyeji, si ndio? Jamani, si ndio?
Ndio.
Sasa pale kwenye ualimu andika andiko hili. Pale kwenye ualimu andika maandiko mawili yafuatayo. Andika Kumbukumbu 6:7. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 7. Alafu andika Mithali 6:20 mpaka 23. Mithali sura ya 6:20 mpaka 23. Alafu andika Mithali 22 mstari wa 6. Baba fundisha. Mama ni msimamizi wa hayo yaliyofundishwa. Yeye ni msimamizi wa hayo yaliyofundishwa. Ni msimamizi wa hiyo sheria iliyofundishwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 4, huyu baba huyu ni mlinzi wa familia yake. You protect your family. Ni mlinzi wa maisha ya kiroho. Ni mlinzi wa maisha ya kawaida ya kijamii, social protection, emotional protection. Wewe ndiye unayewalinda hao watoto wako dhidi ya mambo yote ya kihisia, unawaelekeza na kuwafundisha waishije na wafanye nini. Lakini wewe ndiye mlinzi wa masuala ya kiuchumi, financial protection. Jina la Bwana libarikiwe. Namba tano, wewe ndiye kiongozi wa ibada pale nyumbani. Wewe ndiye unayesimamia ibada za familia, na msaidizi wako ni mama. Msaidizi wako ni mama. Kwa hiyo utawafundisha familia yako kuabudu.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe utawafundisha familia yako kuabudu. Utawaelekeza jinsi ya kwenda kanisani. Hayo yamefanywa na ndugu zetu wote waliotangulia kwenye maandiko matakatifu. Namba 6, wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi. Wewe ndiye unayeongoza nyumba yako. Wewe ndiye unayewaongoza watoto wako. Wewe ndiye unayeongoza jamii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Namba inayofuata, wewe ni baba. Ni baba wa hao wa nyumba yako na ni baba wa wengine. Kokote unakopita wewe ni baba kwao. Kwanza kabisa ni baba wa mke wako, maana mke wako amezaliwa kutoka kwako. Na ndio maana unapaswa umprotect, maana wewe ni baba yake. Jamani nitikieni amen. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Unapaswa umprotect, umlinde. Lakini ni baba wa jamii. Yaani kila anapopatikana mtu yeyote mahali kokote, ajisikie vizuri kukutana na wewe na akutafsiri kama baba kwake.
Amen.
Sasa nimalizie ka kitu hapa. Naomba nikutafsirie haya, nikupe haya kwa lugha ya picha. Ninazo picha kadhaa ambazo nataka tuziangalie. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Alafu tuzitafsiri haya yote niliyoyazungumza, tuyatazame katika picha. Tuone ni nini baba anaweza akafanya kwa familia yake, akafanya kwa watoto wake, akafanya kwa nyumba yake. Niombe hizo picha ziwe posted taratibu moja baada ya nyingine. Ziwe posted moja baada ya nyingine. Huyu ni baba. Kwa picha hiyo anafanya nini hapo baba?
Anaelekeza.
Anafundisha nini? Kazi. Baba anawafundisha watoto wake nini? Kazi. Anaelekeza nini kifanyike ili waweze kuwa watendakazi kwenye maeneo yao. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ehe, twende picha inayofuata. Nini kinafanyika hapo?
Ibada.
Baba anafundisha nini? Ibada. Anafundisha neno. Anasimamia ibada nyumbani. Ukiangalia unaiona familia nzima ime bow down, imeinama, inafanya nini? Inaabudu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Twende picha inayofuata. Baba hapo kwanza wako kwenye nini? Kwenye chakula. Baba anafundisha kama maandiko yanavyotuambia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 7. Baba afundishe, atoe maelekezo kwa familia. Nimesema mara kadhaa, mahali ambapo ni rahisi kuipata familia yote kwa mara moja ni maeneo makuu mangapi?
Mawili.
Mawili, eneo la chakula na eneo la ibada ya familia. Hapa chakula kimewekwa mezani, kila mtu anangoja kula, atasikiliza maelezo. Hapa tutaulizana. Na ngoja niwaambie kitu. Ndio maana hata tunapokutana kwenye meza ya Bwana, kwa maana ya ushirika mtakatifu, pale ni mahali pa kujihoji. Maana pale huwa tunakutana na Baba wa mbinguni kama mwenyeji wa kile chakula, anatuhoji, anauliza maisha yetu, unaendeleaje kiroho? Ndicho kinachofanyika hapo. Hapa baba akiuliza homework, majibu atapewa. Kweli sio kweli? Nani anataka misi msosi? Hapa anaweza akaelezwa majibu ya maswali yote. Twende mbele. Baba anafundisha nini? Kazi. Nimekwambia Nafikiri kwa jana kama sio juzi. Sio vibaya watoto kurithi unachofanya. Jamani, ni kweli sio kweli? Ndicho wanachokijua. Ikiwa wataamua kukiacha wafanye vya kwao, no problem, lakini you teach them, wafundishe kazi, waelekeze nini cha kufanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ehe, twende nyingine. Baba anawaelekeza watu kwenda wapi? Wanaenda kanisani. Oweni, naona kama unaota ndoto, yaani unajiona kama uko na mke wako na watoto. Yaani nimeona namna anavyotabasamu, yani anavyojiona kwenye hiyo picha yani. Eti Martin. Naona namna unavyo, yani unaicheki hiyo picha unasema one day yes. Wa one day yes waseme amen kimya kimya. Mimi nimesema waseme kimya, wameshindwa kusema kimya, wameongea kwa sauti. Twende picha inayofuata. Hii picha tafsiri yake ni nini? Pointi ya mwisho tuliyomalizia ya mwanaume kuwa baba. Hii tafsiri yake ni hii. Baba anachofanya huwa anautransfer ubaba wake kwenda kwa mume anayemuoa binti yake. Ehe. Wewe simama hapo. Bwana harusi simama hapo. Bibi harusi njoo. Sasa mimi ni baba. Mimi ni baba wa Suzi. Jamani, si ndio? Naenda kumkabidhi kwa mumewe. Jamani, amina. Njoo. Kinachotokea, unaona ile picha? Mimi ninaondoka na mwanangu na kwenda kumkabidhi kwa mume wake nikiwa na lengo la kumkumbusha huyu mwanaume kwamba huyu ninayemleta kwako ameuishi upendo wangu, amefili upendo wangu, amekaa na mimi, hakuna siku amepungukiwa, ila leo ninamtransfer, namleta kwako, wewe jaza nafasi ambayo mimi ninaondoka. Jamani, nisikieni amen.
Amen.
Ambacho Suzi anahitaji kukipata au kukiona kutoka kwa mume wake, anatakiwa aione nafasi ya baba ikiwa imejaa. Nitikieni amen.
Amen.
Na anaanzaje kuiona hiyo? Tunarejea kwenye andiko letu la msingi la Waefeso sura ya 5 mstari wa 22. Waume wawapende wake zao. Akipendwa sawasawa, mimi naondoka kwenye mchezo. Atanikumbuka kwa sababu ya kuwa baba, lakini hata nikumbuka kwa kunimisi, hata umisi upendo, hata misi protection, hata misi ulinzi, hata misi provision. Vile vya 5,000 nilivyokuwa nampa, vya 10,000 nilivyokuwa nampa, amempata wa kumpa. Wanaonielewa waseme amen.
Amen.
Kwa mimi ninampeleka, nikimfikisha hapa, fanya nilivyofanya. Ehe. Jamani, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tafsiri yake ni kwamba majukumu yangu yote nimekupa wewe. Huyu mtoto asimisi kitu alichokuwa anakipata kwa baba nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana ya hiyo picha. Maana yake baba anamleta mwanae, anakwenda kumkabidhi huyo anayekabidhiwa. Nyewe wa kiume ambao hamjaoa na mliooa, nisikilizeni vizuri sana. Na wewe unayefuatilia ibada ukiwa mbali, huyo dada huyo anastahili kupendwa kiwango ambacho ni sawa na Yesu anavyolipenda na kulidekeza kanisa na kulipetipeti na kuliona namna ambavyo likitaka tu kuna kidogo Yesu amefika. Jamani, semeni amen. Yaani upendo, asante sana, nisikia amina nzuri sana kwa watoto wawili wa kike hapo. Yaani upendo ninaompenda huyu dada hautakiwi kufananishwa na chochote. Anatakiwa apendwe zaidi, nimpende zaidi alivyopendwa kwao. Semeni amina.
Amen.
Yaani hatakiwi kumisi. Akimisi simu zinaanza. Samahani baba, mnaendeleaje huko? Ah, nilikuwa tunawasalimia. Sio anasalimia, kuna kitu anataka. Kidogo, samahani baba, samahani mama, samahani kaka, samahani nani. Yaani simu zinakuwa nyingi, unagundua kuna mahali pameachwa wazi, kuna pengo limeachwa wazi. There is a void.
Anatafuta wa kufanyaje? Wa kulijaza lile pengo. Mimi natakiwa kila wakati nimuulize, unaendeleaje? Vi 2000 mbili nimpe, vi 5,000 5,000 nimpe. Jamani semeni amen. Hata kama ameshiba nimuulize umekula?
Amen.
Hata kama ameshiba nimuulize tu umekula? Dani, unanielewa vizuri? Mambo ya ujeshi kwenye ndoa tunaweka pembeni. Unavua magwanda pembeni, huyo ni mtoto wako kwanza.
Amen.
Unaanza kumprotect mwenyewe kwanza. Yaani huyu unatakiwa alindwe, atunzwe. Jamani semeni amen.
Amina.
Ingewezekana, nimesema ingewezekana, sio kwamba nasema hivi, ila nasema ingewezekana.
Kana.
Nisikilize John, yaani ingewezekana huyu binti asingefanya chochote. Chochote. Ajipikie msosi pale ale basi. Yaani asifanye chochote. Asishughulike na kazi za kusweti. Yaani unamhudumia kiasi mpaka watu wanasema, eh? Sasa wenzetu wa Mashariki ya Kati wamefanikiwa sana. Nenda kwa Waarabu. Nenda kawaangalie maisha yao. Hey! Wale wanawake wao kwanza hata unawaona, yaani wamefichwa mahali. Wanatolewaga tu jioni saa 11 jioni, saa 12 wanapelekwa out. Anafunguliwa kwa mlango kwa gari, anafungiwa. Wanaenda wanapiga menyu, wanarudi. Sasa sisi jumulisha na ukulia. Hata mlango wa gari wenyewe. Jamaa mmoja nikasikia anasema ukiona mwanamke amefunguliwa mlango wa gari, angalia vizuri, yule mlango ni mbovu. Huyu jamaa anaogopa usimwangukie mke wake. Wanaume wenzangu waliooa waseme hapo sasa sijui mseme amina. Semeni Mungu tusaidie.
Mungu atusaidie.
Maana kuna vitu tunafundishwa afu tunavisahau ndani ya dakika 5. Jamani, naeleweka ninachoongea? Nisikilize niwaambie, kwa asili Mungu alivyowaumba watu hawa, amewaumba kudeka. Yaani nataka nikwambie hawajifanyi. Hawajifanyi. Yaani wameumbwa kudekezwa. Yaani wameumbwa kulelewa kama watoto. Sasa na wao wana majukumu yao, nitayaleta baadaye. Tunaenda upande mmoja mmoja, si ndio jamani?
Ndio.
Kwa hiyo ile pale, ile ni transfer of fatherhood from your biological father to your husband. Ili ule ubaba uwe practiced. Yaani ni lazima binti yangu Suzi auone ubaba wako kabla hawajaja watoto. Wakija watoto wasi replace. Hivi mnanielewa ninachoongea? Yaani watoto wasije wakaichukua nafasi yake. Yaani huyu ndiye mgeni wako wa kwanza nyumbani. Alafu huyu ni mgeni wa kudumu milele. Wale wengine ni wageni wa muda. Wanakuja baada ya muda. Phew. Sasa hivi tumeanza kuangalia shule ya Brianna ya kidato cha kwanza. Sijui unanielewa vizuri eh? Soon wale jamaa tutakuwa tunaonana kwa simu. Hello. Mnaendeleaje huko? Maana yake ni wageni wa muda mrefu lakini wanaondoka zao. Lakini huyu yupo. Kanisa mnanielewa? Na ndio maana niangalie vizuri, sema ehe.
Ndio.
Na ndio maana hata kama mna nyumba ndogo, wasishushwe wale wageni wengine, wale wageni watakao kuja, wale mapacha sio ni watatu wanne kwa mpigo wanakuja, sio ni sita watatu kwa mpigo. Haleluya. Si mseme haleluya.
Hallelujah.
Mwangalie jirani yako mwambie sasa, kwani mbona usemi amina? Una shida gani? Watatu mara moja pap. Alafu akipiga mara ya pili tena watatu pap, sita, tunamaliza mchezo. Semeni amen.
Amen.
Mseme amina nzuri.
Amina.
Watakapokuja wale wageni wengine sasa, wale pia na wao wana haki ya kuishi pale ndani. Wasishushwe kitandani kwa sababu ya wageni wa muda mfupi. Maana pana wageni wa muda mfupi watakuja. Huyu sio mgeni wa kuondoka, huyu ni mwenyeji. Yaani huyu akishaingia, alikuja kama mgeni, anakuja anashare kila kitu na wewe.
Amen.
Anashare ownership na wewe. Na ndio maana unapooa tu unaeleza madeni yote unayodaiwa kwake.
Amen.
Unaeleza hela ulizonazo benki. Unaeleza password. Unaeleza mshahara mzee. Yaani kila mgeni anayeingia lazima Suzi ajue huyu nani, anataka nini. Mnanielewa ninachoongea?
Amen.
Lazima ajue. Akishajua yeye anakusaidia wewe kuprotect zile mali.
Wakija sasa wale wageni watatu kwa mpigo wale, na wao wawe very well treated. Wasishushwe kitandani kwa sababu ya mgeni wa siku mbili. Watapachukia nyumbani kwao. Nitikieni amen.
Amen.
Kuna mtu anaelewa anachoongea? Pameeleweka hapo?
Amen.
Sasa unaicheki hiyo picha? Kwa hiyo baba anachofanya, anafanya nilichokuwa nafanya mimi, kukukabidhi. Anakabidhiwa. Nafikiri unamuona binti anavyokagua jicho la huyu jamaa anayepelekwa kwake huyu. Yaani ni kama anauliza, utaishika hii nafasi sawa sawa? Baba alinipenda mimi. Baba alinipenda. Hivi unajua ukitaka kujua waulizage watoto. Hivi ikitokea ukaondoka hapa ukaenda kwako, utamisi nini hapa? Utasikia kuna watu kama yani mimi kwa kweli hapa mimi nitamisi zile burger zile nitamisi zile pizza zile nitamisi. Yaani kuna vitu watamisi. Sijui unanielewa? Kuna mwingine anakuambia mimi namisi ule upendo ule. Namisi tu ule upendo ule. Namisi ile nafasi niliyokuwa nayo kwa baba ya kutuma message na inajibiwa. Nimekutana na mwanaume ambaye nikituma message mpaka arudi jioni. Hivi uliona message yangu? Niliona. Mbona si nimerudi? Nilijua tutaonana baadaye. Kwa hiyo kuna kitu anamiss. Hivi mnaelewa ninachoongea? Johnny, yani huyu dada anatakiwa akituma message, hata kama umekaribia mlangoni, simama kwanza, jibu message, alafu ndio ugonge. Usiseme nilishafika jirani. Jibu tu, kuna afya.
Amen.
Nimesema kuna nini?
Kuna afya.
Kuna afya. Kuna afya. Imefika mahali leo mume na mke wanaongea, maongezo wanayoongea ni kama vile mgambo wa jiji. Ni kama wafanyakazi wa halmashauri. Samahani, wale mafundi wamekuja? Ndio. Uliwalipa? Bili za maji zimelipwa. Huyo mtoto amerudi toka shule? Bado. Mboga ipo? Umeme uniti 9. Alafu kule mwishoni hakuna cha kuaga. Ni mkenche. Mbona ulikata haraka? Nilishamaliza. Ulikuwa na nini? Unasemaje? Sasa unaporudi uje na mboga, ameshakata. Mbona umekata haraka? Si umesema mboga. Sasa umejua mboga gani? Yaani maongezi ni magumu. Ni magumu. Ni magumu. I say, kayaishi haya kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni afisa wa jeshi, huyo hajui mambo ya jeshi. Huyo ameolewa, wewe ni mume wake. Ehe, yale majina yote yale, najua nyinyi watu wa jeshi majina ni maneno yenu ni magumu magumu. Ndio afande. Mguu sawa, kulia, pita mbele, toa amri. Hizo zote zinawekwa wapi? Unalazimisha kutengeneza lugha nyingine. My eggs, mayai yangu. Yaani hizo lugha zitengenezwe, hakuna jinsi. Yaani mtafutie tu majina ambayo yatamuonyesha ameenda mahali salama. Jamani semeni amen.
Amen.
Asante sana. Thank you. Asante sana. Jamani haleluya. Aisha mwachia. Anatakiwa aondoke naye amemshikilia. Kuna picha nyingine hapo? Hebu angalia, sijui kama bado ipo, nafikiri zitakuwa zimeisha. Well, hiyo inafundishwa. Hapo wanafundisha kitu tunaita table manners. Watoto wanafundishwa. Naomba niwaambie leo hii watoto wetu kula hawajui. Anakula anaongea. Chakula kinadondoka toka mdomoni kinapita kinaenda kwa watu. Zinafundishwa table manners hapa. Naomba niwaambie haya tunayoyaona leo huku mtaani yameshindwa kutokea wapi? Nyumbani. Yangetokea nyumbani yangetekelezwa. Sasa ukifuatilia, nitakapokuwa naongea habari za mama utaelewa. Ukifuatilia kwenye kila picha mama yupo. Kwa nini yupo? In the absence of baba, mama ndiye msimamizi mzima wa nini? Wa show yote hiyo. Jamani semeni amen. Si msaidizi. Mwalimu mkuu ameshafundisha, mwalimu mkuu msaidizi anafanyaje? Anasimamia. Wanaonielewa semeni amen.
Amen.
Kuna nyingine? Zimeisha. Thank you very much. Tumpe Bwana makofi mazuri kabisa. Wangapi wanaelewa? Nashukuru sana. Tunaishia hapo kwa leo. Tutaendelea Bwana atakapotupa nafasi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana nikifungulia upande wa pili wa mama muda wangu hautanitosha. Kwa hiyo naomba niache kama package, nitaanza nayo baadaye. Lakini Jumapili nataka nizungumze. Nitaongea at least tunapozungumza juu ya Mungu, Mungu wa familia ni Mungu wa vizazi. Tunamzungumza Mungu anayebariki, asiyembariki mtu mmoja, anayebariki nyumba na familia yote. Nitikieni amen. Kwa nitazungumza tofauti iliyopo kati ya baraka na laana ambazo sisi wengi zinatutesa na tunazipigia kelele. Utasikia nataka kuvunja laana, nataka kuvunja laana. Maandiko matakatifu yanatuonyesha baraka za Bwana ni kubwa kuliko nini? Kuliko laana. Tunachohitaji kufanya ni kupandisha viwango vya baraka za Bwana na kudidimiza, na it's automatic, wala hutahitaji kuongea. Hutahitaji kuongea. Zile laana zinazotajwa kwa majina zitaondoka zenyewe. Wanaonielewa semeni amen. Na zitaanza kuonekana kwako, zitaonekana kwa familia yako. Na tunaposema familia, look at me, niangalieni. Tunaposema familia, kwanza tunamzungumza baba na mama, huyu mke na mume. Nitikieni amen. Kisha tunawasema watoto. Hawa vijana wangu nimewaweka hapa, bado ni wawili, si ndio? Muda sio mrefu wanatokeza watu kulia na kushoto.
Amen.
Nitikieni amen.
Amen.
Muda sio mrefu watakapotokeza hao wa kulia na kushoto, wadada wa kazi, wakaka, wasaidizi wa nyumbani na wenyewe wataongezeka. Hao wote wakija wana share the same blessing, maana wanaishi chini ya dari iliyobarikiwa na wao wanabarikiwa sawa sawa.
Amen.
Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Hivyo hivyo wote wanabarikiwa kwa kiwango kile kile. Ndivyo maandiko matakatifu yanavyotuambia. Na ndio maana na wao wamepewa package yao kwenye mafundisho ya neno la Mungu.
Amen.
Wanapokuja nyumbani kwako, they share the same blessing ambazo wewe na mume wako na watoto wako mnazipokea kutoka kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo hizi baraka nazo zijadili haziishii kwa hawa wawili, haziishii kwa hawa watatu wanne, zinaenda kwa kila atakayehusika.
Amen.
Na baada ya hapo utashangaa zile baraka zako zinaanza kuigusa jamii. Mungu anamwambia Ibrahimu, ninakubariki wewe ili wewe uwe baraka ya mataifa.
Baraka.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Come on, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa hizi baraka zina vichocheo. Zina vichocheo. Hivi unajua ukisema unatafsiri ili tawi la pili la hii familia, kwa sababu familia inaanza na mtu mmoja, huyu baba alafu mama, kwa maana ya mume alafu mke. Ukisema unawatafsiri hawa ukisema unaitafsiri ndoa, tafsiri ya ndoa ina tafsiri nyingi, lakini kuna moja naipenda zaidi. Inasema ni watu wawili walio dhaifu walioamua kukaa pamoja ili kusaidiana katika udhaifu wao. Ni watu wangapi? Wawili walio dhaifu waliokubaliana kukaa pamoja kama mke na mume ili kusaidiana katika nini?
Wawili dhaifu, udhaifu wao.
Katika udhaifu wao. Na ndio maana ili ndoa ifae, ipendeze, lazima, elewa vizuri sana, nimesema nini? Lazima kuwe na kakiwango fulani hivi kaujinga kwa kila mmoja wenu.
Lazima.
Yaani ukubali kakipengele ka ujinga, yani kuna mahali jifanye hujui. Kuna neno moja nataka kulitumia hapa, sio zuri sana, lakini utalielewa vizuri zaidi. Lazima uembrace ka kiwango ka ufala. Yaani wewe, tunaelewana vizuri eh? Yaani mimi lazima nifike mahali nikubali huo ujinga, hicho kiwango cha ujinga kiwe kingi kwangu, kumsaidia huyu aonekane yuko juu ili maisha yaende. Wakati mimi nafanya hayo na yeye anafanya hayo upande wake. Nitikieni amen.
Amen.
Ukifika kwenye hiyo level, hutapambania haki yako, utapambania haki ya mwenzako. Nitikieni amen.
Amen.
Nikafanya counseling ya vijana fulani, wamekuja na orodha ya mahitaji. Nafikiri alikuwa, kama nakumbuka sawa sawa, alikuwa 39. Nimemwambia mke wangu, mume wangu atandike, mimi nimetandika karibu siku 4, yeye mbona atandiki? Kila tukila bado tuko wawili. Kila tukila mimi ndio naosha vyombo, sahani zenyewe mbili, si anisaidie na yeye. Sasa kama anaziita ni mbili, sasa si kumbe zinaosheka tu.
Sasa si uoshe tu, yaani wewe mwanamke mzima kuosha tu sahani mbili, umetoka kwenu hujafundishwa kuosha sahani mbili, na kuja eneo lenu muda sio mrefu. Simameni.